Promover TV, a home of testimonies.
Ajili ya kuendeleana kutulisha neno la Bwana. Ni waombe wote tusimame wakati anakuja hapa na niombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, kama uishivyo na ndivyo ulivyo, sisi tunaishi chini ya neema yako tu. Hata hivi tulivyo ni kwa sababu ya neema yako tu, na wewe ndiwe ambaye unatufanya tuwe hivi. Kiukweli uko wakati wa kusema kwamba tuwe salama na wakati ambao unaweza ukasema isiwe hivyo. Upo wakati ambao unaweza ukasema tukusikie sana na tufahamu sana kama jinsi ambavyo upendavyo kutufunulia na kutufundisha, lakini upo kwa wakati mwingine kwa sababu ya roho zetu ngumu unanyamaza. Wakati huu na saa hii tunakuomba Mungu wa Israeli uwe pamoja nasi sasa tunapoenda kusikiliza ujumbe wa neno lako kupitia mtumishi wako. Na mimi nakuomba sana Baba wa mbinguni, kamtumie mtumishi wako kama upendavyo. Yeye ni sehemu ya zamu yake tu waliosimama kuyatimiliza mapenzi yako sana. Lakini Mungu tunaomba akatufunulie mambo mapya tena kwa wepesi kabisa, ili tukaweza kupokea neno lako kama jinsi uishivyo. Tunatamani Mungu, tuna kiu Mungu ya kula na kunywa na kulisikia neno lako. Tulishe tunyweshe Bwana kama jinsi ambavyo upendavyo kupitia mtumishi wako. Najua umekwisha kutuandaa na kumesha kumwandaa mtumishi wako ili aseme na kutano lako hili. Sasa baraka zako ziwe pamoja nasi na Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi. Lakini kila mmoja utamgawia sehemu ya mkate wake na atapata sehemu ya kikombe chake na mkate wake sawa sawa kulingana na uhitaji wake Bwana. Haya yote Mungu utayazilisha ndani yetu. Tunakuomba sana na kukusihi Mungu wa mbinguni katika Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen. Asante sana. Tunaanza na basi tuombe kwa ajili ya bahasha. Mwaminifu na wa haki, asante kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa na atakayefika. Kuna bahasha hapa ambapo watoto wako wanakwenda kutoa sadaka kwa ajili yako, wanakwenda kutoa shukurani. Naziweka mikononi mwako sasa, nikizibariki kwa jina la Yesu. Kila atakayetoa, Bwana, mkono wako ule waweza uende pamoja naye, ukamtendee mambo makuu na ya ajabu, ukamshangaze, kwa sababu wewe Mungu wetu ni Mungu wa kushangaza. Ukawabariki watu wako katika vyanzo vyao vya mapato. Wasio na vyanzo vya mapato ukawape vyanzo vya mapato. Shughulika na wasio na kazi, wape kazi. Shughulika na wanaofuga, ukawape neema ya kufanikiwa katika ufugaji. Vivyo hivyo wajasiriamali, wafanyabiashara, vivyo hivyo wanaosoma, vivyo hivyo Bwana wanaolima, na kila mmoja mahali pake, hata wale wanaokutumikia katika huduma mbalimbali na karama mbalimbali. E Bwana, ukapate kujitukuza. Asante kwa sababu naamini kila mmoja atakachokuwa amenuia wakati wa kutoa utakwenda kumtimizia. Nazikabidhi mikononi mwako nikiamini ya kwamba utasema na watoto wako. Ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amina. Asante mchungaji.
Hizi bahasha zitatumika kesho, sio leo, lakini tunafanya maandalizi.
Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya furaha. Leo ni siku ya nini? Si tunamaliza mwaka? Leo siku nzuri sana. Mchungaji, asante sana kunipokea, kunikaribisha. Leo nimepewa ujumbe wa kuimba.
Sasa sio kama mko tayari kuimba. Leo tutaimba. Waimbaji mjiandae, tutaimba. Bwana anataka atutembelee kupitia kuimba. Sisi wa zamani tulilikuta kanisa lina nguvu. Tuliona Uruteli wa zamani, tuliona AIC wa zamani, tuliozaliwa huko AIC, tuliona mpaka Uanglikana wa zamani. Hizi nyimbo za vitabu vya nyimbo ukisoma unakuta wanasema wimbo huu ulitungwa Mbeya, wimbo huu ulitungwa mahali fulani Ukingani huko. Nyimbo nyingi kwenye hicho kitabu nadhani zinatoka huko Wasafa na sehemu zingine. Sasa walikuwa wanaimba, baadaye wakazikusanya zitumike kwa ajili ya watu wote. Kachukua na za Ulaya wakaweka pamoja. Kuimba ni kitu kikubwa mno, kwa sababu tunaingiaga na vitabu viwili tu, Biblia na kitabu cha nyimbo. Lakini siku za leo kuimba kumewekwa pembeni. Acha Bwana alete uamsho wa kuimba sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anapenda sana kuimba sana, anafurahia sana anayeimba, hasa anayeimba wakati wa shida, wakati wa raha, wakati wa furaha, wakati anadaiwa madeni, wakati amekosa kitu fulani, yeye bado anaimba. Wakati anaumwa bado anaimba. Mungu anasema mtu huyu ni wa ajabu, lazima nimtembelee. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia kwa kifupi, alafu tutakwenda kwenye kuimba. Jina la Bwana libarikiwe. Zaburi ya 100 mstari wa pili, lakini nitasoma Zaburi yote, ina mistari mitano tu. Zaburi ya 100 mstari wa pili nitaisoma yote. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, tumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Narudia huo mstari. Tumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Mstari wa 3, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Bwana na aliatamie neno hili lizae matunda kwako. Bwana na akutendee mambo makuu kupitia uimbaji. Bwana na akashughulike na mambo yako yote unayoyahitaji kupitia uimbaji wako. Haleluya, haleluya. Zaburi ya 22 mstari wa 3 inasema hivi, 22:3, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Mungu ni mtakatifu anayeketi juu ya sifa za wamwaminio, za wamchao, za watu wa kanisa. Tukisifu anakuja, anakuwa pamoja nasi, anafurahia, wananiimbia, anapenda sana kusifiwa. Sasa kusifu, tumeumbwa ili tumwabudu. Katika kuabudu ni pamoja na kumsifu au kumwimbia, kumtukuza, kumshukuru, kumshangilia. Mara nyingi tumeshindwa kufikia lengo kwa kukosa ufahamu Mungu anataka nini kwetu. Ibada sio kukusanyika tu. Ibada ni kufanya kitu kwa ajili ya Mungu.
Lugha rahisi ni kumhudumia Mungu na Mungu kutuhudumia sisi. Tumekuja hapa tumhudumie Mungu, naye anahitaji nini? Sifa. Anahitaji nini? Kuabudiwa. Anahitaji nini? Shangwe zetu. Anataka nini? Shukrani. Anataka nini? Unyenyekevu wetu. Anataka nini? Upendo wetu. Ndio tulichomletea hapa. Na katika kuja kwetu hapa tumekuja pia kumsikiliza na yeye. Kwa hiyo yeye anatuhudumia na sisi tunamhudumia. Yeye yupo kutusemesha, yupo kutuponya, yupo kutubariki, yupo kutufungua, yupo kutusikiliza, yupo kututendea yote tunayohitaji, na yupo kutusemesha. Haleluya! Ukijua hizi kanuni, ibada yako itabadilika. Mna neema kanisa hili, mnamwabudu Mungu. Hongereni sana, hongereni sana. Nitegemea naamini ingekuwa kubwa, kwa sababu sio hongereni, hongereni sana. Sasa mna hatua kubwa. Mambo machache tu mkiyajua mtafika mbali. Tanzania ina uamsho mkubwa sana sahihi wa dunia nzima, utatokea Tanzania. Na kanda ya ziwa mmechaguliwa ninyi muongoze huo uamsho. Mungu ameshawachagua, nani atakayesema hapana? Mungu akishasema ndio ni ndio. Kanda ya ziwa hii, Mwanza, Geita, Shinyanga, Simiyu, Mara, Kigoma, nenda mpaka Tabora, watanufaika mno na uwepo wenu. Wengine watakuja mkimaanisha, watu watakuja kujifunza hapa na watauliza mlifikaje hapa? Na uzuri mna makamanda. Kamanda yuko hapa wa kiroho, kamanda yuko kule wa kiroho, kuna mwingine nimeona kamanda wa nyimbo yuko hapa, mtafika. Na wengine wapo, na mwingine yule pale, mko wengi tu hapa, na mzee hapa yupo. Yaani watu waje wajifunze, mmewezaje kumwabudu Mungu mpaka wagonjwa wanapona? Mmewezaje kumwabudu Mungu watu wanajaa Roho Mtakatifu? Haihitaji kusema pita mbele uje upokee Roho Mtakatifu. Wakati wa kuabudu, wakati wa kusifu, watu wanapokea Roho, watu wanapokea nguvu, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanabarikiwa, uzito moyoni unaondoka, miguu inapona, viuno vinapona, matumbo yanapona, kansa zinaondoka, kisukari kinaondoka, BP zinaondoka, shida zinatatuliwa. Ni uweza wa Bwana. Kwa nini? Tumemgusa. Unajua kusifu ni kufanyaje? Ni kumwambia uzuri wake, ni kumwambia matendo yake. Hata wewe mtu akianza kusifu, wewe ni mzuri, yaani hata ulivyovaa umependeza, wewe hivi na hivi. Unajua akiendelea sana unaweza ukasema nani yuko hapo, leta soda. Na Mungu hivyo hivyo, ukimsifu lazima akupe zawadi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo leo tutamwimbia Bwana. Sina maneno mengi. Tatizo tu hamjachangamka, sio imekuja kuombewa. Sasa yeye amesema leo msifu tu na mtapona. Msifu tu mtafurahi. Msifu tu mtafunguliwa. Na atatutembelea hapa kama mmemaanisha. Kusifu, Zaburi ya 33 mstari wa kwanza, kusifu kunaanzia moyoni. 33 mstari wa kwanza anasema, nisaidie kusoma,
Zaburi 33 mstari wa kwanza,
alafu utasoma 150 mstari wa 6, tutoke hapo.
neno la Mungu linasema, mpigieni Bwana vigelegele,
Pigieni Bwana vigelegele wenye haki.
enyi wenye haki. Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo.
Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kwa hiyo moyo upi ambao Mungu anaufurahia? Ule unaomfurahia, ule usio na makorokoro, usio na uchungu, usio na majeraha, moyo uliosamehe, Mungu anaufurahia.
Naamini umekuja nao leo. Mungu atakufurahia sana. Unyofu wa moyo. Kwa hiyo Mungu anapenda wanyofu wa moyo, wamsifu, wamwabudu, wamshangilie, wamtukuze, wamshukuru. Hiyo ni siri kubwa. Sio kwa nini leo kuna nyimbo za vijembe? Watu sio wanyofu wa moyo. Vijembe ni vingi makanisani, kwenye kwaya, kwenye waimbaji binafsi, mwingine mpaka kwenye pambio na anaweka kijembe. Kwa nini? Kuna watu humu kanisani wanamkera. Kwa hiyo anakuja na wimbo wake, anatengeneza tu, siyawezi, siyawezi mimi, siyawezi, siyawezi. Kumbe anamsema mtu. Kwa ile sifa haimgusi Mungu. Vijembe vipo. Unyofu wa moyo sio mpangilio wa sauti, hicho ni kitu kingine. Ni unyofu. Uwe unaimba sauti namba 7 kwa Bwana inakubalika. Ingawa duniani wameishia na sauti namba ngapi? Namba 4. Mimi wa namba 5.5 sikubaliki. Kwa Mungu anataka moyo, yaani moyo uliopondeka, moyo unaomfurahia ni zaidi ya kinanda, ni zaidi ya mpangilio wa hizo sauti namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Yeye anapata burudiko kupitia huo moyo ambao ni mweupe, unaosema ni wewe tu Bwana, ni wewe Baba na kuabudu, hakuna kama wewe Bwana, umeniumba ili nikuabudu. Maneno haya yakiimbwa na mwenye moyo safi, Mungu anasisimka. Sasa huyu amenitambua kwamba nimemuumba ili aniabudu. Moyo. Na kwaya ya Yesu, kwaya ya kanisa, kwaya kuu ni ya watu wote. Zaburi 150 mstari wa 6. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Haangalii umeokoka leo, umeokoka jana. Haangalii umesoma hujasoma, hapana. Haangalii unaimba sauti ya ngapi, hapana. Kwa Yesu hakuna cha mzee wala kijana, wote ni watoto wake. Amewanunua kwa thamani moja, damu yake ya thamani iliyowekwa msalabani. Kwa anataka sauti yako, anataka moyo wako, anataka leo msifu, anataka leo mwabudu, anataka leo mshukuru, anataka umshangilie, anataka umtukuze. Haleluya! Sasa tatizo ni nini kwenye kanisa? Kwa sababu hebu angalia andiko hili, Yohana sura ya 4 23-24. Anasema Mungu anatafuta watakao muabudu katika roho na kweli. Anatafuta. Yaani hawa anawatafuta. Mungu hatafuti wachungaji. Tuelewane hapa. Mungu hatafuti nani? Mungu hatafuti maaskofu. Mungu hatafuti wahubiri kama sisi. Anasema, Yesu alisema, muombeni Bwana apeleke nini? Watenda kazi. Lakini waabuduo halisi anawatafuta. Hao ana shida nao. Hao wengine anajua watapatikana tu. Katika kundi kama hili atapatikana tu mchungaji. Lazima. Kuna watu wawili ambao wanashughulika nao sana, mtu wa kumwabudu na muombaji. Ukisoma Ezekiel 22 anasema rushwa imeingia katika nchi, akatafuta mtu. Nani? Mwombezi. Manabii wanatabiri uongo, akatafuta mtu. Nani? Mwombezi. Damu inamwagika kwenye nchi, anatafuta mtu. Nani? Mwombezi. Alipokosa akasikitika. Kwa hiyo hii Yohana sura ya 4 23-24, Mungu anatafuta wa kumwabudu. Ashukuriwe Bwana kwa sababu leo umepatikana wewe.
Anakutafuta, anahangaika, nitawaona wapi? Tusome hapo, kwa sababu wengi wanajiabudu.
Yohana sura ya 4 mstari 23, neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja, nayo ni sasa,
Saa inakuja na sasa ipo,
ambayo waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Mungu anawatafuta watu kama hao. Fanya Mungu ni roho, nao mwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu anakutafuta na leo amekupata. Mimi amenituma kama mjumbe, najua amekupata. Na nisichukue muda mwingi sana ukasema sikumwimbia Mungu kwa sababu mhubiri alimaliza muda. Mungu anataka asikie kwako. Ibada za siku za leo ni utupu, mwanzo mwisho utasikia hata vigeregere. Kwa nini? Wamejaa huzuni, hakuna anayefurahi. Wachukue hawa wapeleke harusini, hata bibi harusi hajaingia. Kumbe harusini wanaona kunalipa. Sasa leo tubadilike, huku kunalipa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kinacholeta watu kanisani ni uwepo wa Mungu. Uwepo wa nani? Ndio unaoleta watu. Watu wana shida, ndio maana wanaambiwa wewe unaumwa, kula nyasi, anakula. Anaenda kwa mganga, unaumwa, rudi kinyume nyume, anarudi. Vua nguo zote tukuchanje chala, anavua, kwa sababu ana shida. Wakisikia hapa, sijui ni Mahina B, Mahina ngapi, Wakisikia Mahina kati kunalipa, watakuja hapo mpaka utashangaa. Kwa nini watu wanaenda Nigeria? Kwa nini watu wanaenda Afrika Kusini? Saa hizi kuna mkutano ilikuwa niwepo huko Kenya. Huo mkutano mchungaji ni mkubwa. Nitakurushia picha leo. Ni mkubwa. Na sijui milioni ngapi hao watu. Lakini kuna wazungu humo. Kuna Wachina, kuna Wakorea, kuna wabunge, kuna mabalozi, kuna waheshimiwa kwenye mataifa yao. Wamefuata nini Kenya? Tangu lini mzungu akamsikiliza Mwafrika? Ujue ni saa ya uamsho na inakuja kwenu. Lazima muamke, mumtangaze Yesu wenu. Twende andiko moja. Tatizo ni nini kwenye kanisa? Tatizo, watu wengi wanafundishwa kuimba, hawajafundishwa kumwimbia Mungu. Shida iko hapo. Mnaimba vizuri, lakini je, mliwahi kupata semina ya kumwimbia Mungu? Swala la kwanza, unamjua unayemwimbia yukoje? Kuna Yesu aliyeshinda kifo na mauti akapaa, na kuna Yesu mzungu yule wa kwenye sinema. Tena wako wawili. Yupi unayemwimbia? Kuna anayenielewa? Kuna Yesu aliyefufuka ameshinda kifo na mauti. Yeye ni moto wa kuotea mbali, wachawi hawezi kumloga yeye, hatikiswi na chochote. Mbingu na nchi vinamsujudia, malaika wanamsujudia, kila kitu kinamsujudia. Yeye alituumba, maana alikuwa Mungu kabla hajaja duniani. Yeye ni neno aliyeshuka ndani ya tumbo la Mariamu, akaja akafanya miujiza ya ajabu. Ndio huyo aliyetembea juu ya bahari wala hakuzama. Ndio huyo aliyeponya vipofu, akaponya na viziwi, na viwete walitembea na wafu walifufuka. Ndio huyo aliyetakasa wenye ukoma. Huyo huyo akafa. Wakati anakufa, sayari zote zilisema huyu ni Bwana. Jua lilimuelewa, mwezi ulimuelewa, yote Walimuelewa, maana makaburi yaliachia, wafu wakafufuka, kwa sababu ni Bwana. Miamba ilimjua, ndio maana ilipasuka, kwa sababu ni Bwana. Haleluya, haleluya. Huyu aliyelisha watu 5,000 kwa samaki wawili na mikate mitano, 5,000 wakala wakashiba. Baada ya kushiba wakasaza, alafu akaokota masazo vikapu 12, mikate mitano haijai vikapu 12. Wameshiba, wamebakiza, alafu masazo ni vikapu 12. Huyu wa kushangaza, lazima tumsifu, lazima tumwabudu. Ndiye aliyemfufua Lazaro aliyekuwa amekufa kwa muda wa siku 4 yuko kaburini. Huyu ndio Yesu tunayemtaja. Haleluya, haleluya. Sasa watu wengi hawajamjua, hawajamjua. Wanamsifu nani? Yule mzungu wa Amerika aliyecheza sinema, sinema ya Yesu. Yesu wetu alipigwa msumari kwenye kiganja. Mzungu aliyecheza msumari unapigwa hapa pembeni. Ndio utajua hawa ni tofauti. Huyu wa kwenye sinema ni mwanadamu, wa kwetu si mwanadamu tena. Yeye ni Mungu, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, atakuja kutuchukua. Anaitwa Bwana wa Bwana, anaitwa Mfalme wa Wafalme, anaitwa Mfalme wa dunia yote, anaitwa Alfa na Omega. Ni yeye asiyebadilika na asiyelinganishwa. Cha kwanza kabisa ni kumjua. Sasa idadi kubwa walioko makanisani wanajua kumwimbia mkuu wa wilaya, mwalimu mkuu, mheshimiwa fulani. Si tulikuwa huko shuleni, si tulikuwa tunafundisha. Kwani wakati rais anatembelea eneo lenu hamfundishwi namna ya kumwimbia? Si tunafundishwa? Si tulikuwa tunapangwa wenye meno meupe ndio wao mstari wa mbele. Alafu naambiwa wakati unaimba huyu unayatoa ayaone. Mheshimiwa afurahi. Huyu ambaye tunasema saa hizi haangalii jino la mtu, haangalii uso wa mtu, anaangalia moyo, moyo unayomtukuza, moyo unayomsifu. Haleluya, haleluya. Nyakati wa Kwanza 25 mstari wa 7. Hili ndio limekosekana kwa Wakristo. Wameiga. Utakuta wanaimba kama Bob Marley. Wameiga. Siku hizi mpaka mataa ya walevi yanaitwa disco nini? Disco light. Si yapo makanisa? Kuna disco kanisa? Nyakati wa Kwanza 25:7. Mimi nataka nimalize.
Nyakati wa Kwanza sura ya 25 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, na hesabu yao pamoja na ndugu zao waliofundishwa kumwimbia Bwana,
Hesabu yao na ndugu zao waliofundishwa kumwimbia Bwana
wote walikuwa wastadi,
wote walikuwa stadi
walikuwa 234.
200.
34.
Hao wamefundishwa kumwimbia nani? Bwana. Wewe umefundishwa kuimba, hujafundishwa kumwimbia nani? Bwana. Siku hizi hayo mafundisho hayapo. Kuna step kwa mheshimiwa na kuna step kwa Bwana wa mabwana. Ni vitu viwili tofauti. Tuna msifu ambaye haonekani ila yupo. Tuelewane hapo. Tunapomwimbia mheshimiwa, si tunamuona yule pale? Sasa huyu, hivi mnajua kiti chake kiko pale? Kwa nini hivi viti viko pembeni huku na huku? Kwa nini nyuma ya meza hakuna kiti? Kipo kisichoonekana. Amekaa asiyeonekana. Ndiyo tunayemsifu, ndiyo tunayemwabudu. Anatuona. Tukimwabudu tu, yeye anajidhihirisha, tunaziona kazi zake. Hatutaona umbo lake, lakini kazi zake tunaziona.
Tunapoona mtu amejaa Roho Mtakatifu, tunaona mtu amefunguliwa, tunaona mtu ameponywa, tunaona mtu anarukaruka, tunaona mtu amejazwa furaha, tunaona mtu amejazwa amani. Hizo ni kazi zake. Haleluya. Hapo ndio kuna shida kwenye kanisa. Kwa nini kuna ukata viuno makanisani siku za leo? Shida iko hapo. Paka wanajipaka na rangi nyeupe, wanavaa na katani ili watikise, au wanamwimbia Mungu. Sasa hamnitaki tena? Hamnitaki. Mimi ni mhubiri wa uamsho, lazima kanisa lirudi lilikotoka. Haya mambo ya kishetani yameingia kanisani, ndio yametuondolea utukufu. Hatuna tofauti na watu wa dunia. Kwani kukata kiuno maana yake nini? Si kufurahia uzinzi? Kasirikeni kidogo tu. Yule kiwete kwenye mlango wa hekalu alipopona, alikata kiuno? Alifanyaje? Hakumsifu Mungu? Hakuingia ndani ya hekalu? Kukata kiuno ni zile ashki. Ndio maana anayekata kiuno haendagi juu. Chini, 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 kima cha mbuzi, kima cha kuku, kima cha nyau, kima cha nyoka. Kwa hiyo niishie hapo. Kwa sababu watu hawataki kuambiwa ukweli. Sasa ndugu aliyetembelewa na nguvu za Mungu, utaona anaruka, anashangilia, utaona anapiga makofi, utaona anajituma. Kwa nini iwe hapa? Kwa nini? Wanasema wanamwaga mayenu, wengine wanacheza. Dada mmoja wakampa kuimba kwenye mkutano, wachungaji walikimbia, akasema anamwaga radhi. Ameimba pale, kila akiimba anaivuta sketi inapanda, inavuta mapaja yote nje. Wachungaji walikaa hivi kwanza, baadaye wakatimua. Alipomaliza ndio wakarudi. Huyo hajafundishwa kumwimbia Mungu. Lazima tumwimbie Mungu. Na Mungu anapenda, akisikia tu na msifu anapenda. Hicho kitabu cha nyimbo kina kila namna ya nyimbo. Wakati wa sherehe kuna nyimbo zake, wakati wa harusi kuna nyimbo zake, wakati wa mwaka mpya kama hivi tunazo za kumshukuru leo na kumshangilia. Kila wimbo upo, maana yake kwa Mungu kuimba ni kazi. Ndio maana nasema njoni mtumikie, tumikieni kwa kuimba. Hakuna wanaoimba, watu ni kununa. Majumbani wamenuna, wanaenda kujificha kwenye TV. Kuchi amenuna. Unajua kuna watu wao wanalalamika, mimi nikipika mume wangu hamalizi chakula. Sasa kama umenuna na ugali unanuna. Ukweli ni huo. Wakati unapika ulikuwa unaimba, na penyewe mtakasirika, lakini ukweli ni huo. Wakati unapika kwa nini usiimbe? Sisi wahubiri huwa tunaimba, aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. Wakati wanatembea na msalaba wangu na mimi nimebeba wa kwenda kijijini, na ninafika haraka na anatia nguvu. Na unapopika uwe na wimbo, unauza biashara uwe na wimbo, utakuta na wateja. Unajua ukimfurahisha yeye anawashika tu anaingia, shika tu anaingia. Ngoja nikuulize swali moja. Hujawahi kununua kitu alafu kaja kujiuliza hivi nimenunua cha nini? Haijawahi kutokea? Si ulikamatwa? Pengine kwa ushirikina. Sasa watakamatwa kwa nguvu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Kumsifu Mungu ni kitu cha muhimu sana. Moja wapo tutaje matendo yake. Jana mliimba wimbo mzuri sana kutoka sura ya 15. Nilisikia wametumbukia kama risasi. Yaani wakati mnaimba mimi nilienda Kutoka 15 nikawa naitafakari.
Wana wa Israeli walivyovuka bahari ya nini? Ya Shamu. Kwa hiyo mliimba kitu halisi na lazima Mungu akisimamie, kwa sababu mnamtukuza, sio maigizo. Mungu ndio anataka hiyo, tutaje matendo yake. Kwenye Isaya andika, tutasoma Isaya 48:20, hubirini matendo yake. 48:20 Isaya, hubiri matendo yake. Zaburi 107:22, tangazeni. Tangazeni, hubiri, tangaza, hubiri. Unaweza kupata hiyo Zaburi 107:22. Au kuna mtu ameshapata hiyo Isaya? Tusomee kama umefika Isaya 48:20. Tunahubiri, tunatangaza. Ukitangaza matendo yake, Mungu anasisimuka, anasema hawa wamenitambua.
Isaya 48 mstari wa 20.
Soma hapo, unasemaje?
Haya, tokeni katika Babeli, kimbieni kutoka kwa Wakaldayo,
Tokeni katika Babeli, mtoke kwa hao Wakaldayo,
hubirini kwa sauti ya kuimba.
hubirini kwa sauti ya kuimba. Haleluya.
Amen.
107:22.
Nayo inasema, na wamtolee dhabihu za kushukuru
Wamtolee Bwana dhabihu za kushukuru,
na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba.
wayasimulie matendo yake kwa kuimba. Mungu anafurahi. Ulifanya hivi na hivi, anafurahi. Leo watu wanapoenda kujihudhurisha kwenye uimbaji wanakosa ujumbe. Chu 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 chu. Sasa mtu anatoka na nini? Unakuta watu chimbua tumtupe shetani, chimbua tumtupe shetani. Wewe utachimbua mtupe wapi? Wewe mwenyewe ameshakutupa. Kuna nyimbo zenye ujumbe. Ukisikia mtu anaimba, wewe mwenyewe unaguswa. Uimbaji unatuliza machozi ya furaha ya kuona uweza wa Bwana ulivyotutendea. Haleluya, haleluya. Wasioitika amina ni wale hawapendi kuimba, najua hilo. Sasa nataka nisiende mbali. Mungu anataka tuimbe.
Amina.
Katika kuimba mojawapo tunasemezana kwa nyimbo. Sisi wenyewe tunatiana moyo. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo utashinda. Alikuwa amekata tamaa, anapata nguvu. Tunahubiriana wenyewe, tunatiana moyo wenyewe. Haleluya. Kingine, tunapoimba tunajazwa amani na furaha. Katika kuimba Mungu anatuhudumia. Cha kwanza ndani yetu, kabla hajashughulika na mambo yetu. Tunaanza kufurahi, tunaanza kuwa na amani, tunaanza kumshangilia mioyoni. Hapo ndio tunamshukuru. Utasikia mtu anasema, oh, asante Bwana. Mtu anaomba, asante Bwana, nakushukuru Mungu, umenihudumia. Hata hao walioshuhudia leo wana sehemu ya kusema asante. Haleluya. Lakini pia Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu hatujazi uchungu hata siku moja, wala hatusukumi kwenye uchungu, wala hatupeleki kwenye mizaha, wala hatupeleki kwenye huzuni. Roho Mtakatifu hawezi kuwa ndani yetu akatuumbia maumivu. Yeye anaweka tunda la Roho: unyenyekevu, upole, amani, furaha, utu wema vinaumbika, upendo vinaumbika, shangwe zinaumbika. Roho Mtakatifu hawezi kutusukuma kwenye kuvunjika moyo, kwenye kukata tamaa. Hapana, anatuingiza kwenye kuwa majasiri, kwenye kuwa hodari, kwenye kusonga mbele, kwenye kuona inawezekana kwa Bwana, kwenye kumuona Yesu ni mwamba. Yesu ni mwamba. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda. Ukiimba wimbo kama huo kuna kurudi nyuma?
Unaona kuendelea mbele, maana una jemedari. Si una yule mzungu aliyecheza sinema, una jemedari wa majemedari. Siku anafufuka, walinzi wale makomando walianguka wakazimia. Ameinuka jemedari wa majemedari, alitanguliwa na radi na tetemeko. Huyo ndio tunayemsifu. Sasa nilifikiri mtaanza kufurahi, kumbe mnaanza kuhuzunika. Mkihuzunika nitamsifu mimi. Mimi napenda kumsifu Mungu. Sizeeki kwa sababu namsifu. Mimi kijana wa Yesu. Najua kumsifu. Ukinikuta mimi namsifu Mungu utanishangaa. Mtumishi hapa akaniambia anatoka Kikatiti. Nimekuwa nikikaa mlima Sakila siku 21 kwa maombi. Pastor, siku 21 mfungo huko. Siku moja niliimba nikapanda juu ya mti. Nilipomaliza wimbo nikajiuliza nimefikaje? Sasa nateremkaje? Sababu nilipanda kwa upako wa nyimbo, nashukaje? Nilikaa huko kwanza, baadaye nikapata akili nianze tena kuimba mpaka Bwana anivuvie nishuke. Nilikuwa juu sana. Yaani nilijaa roho, nikajikuta naimba napanda ule mti, alafu naangalia chini huko kwenu sasa, chini Sakila chini, ule mlima mzuri sana. Kuna wakati unakutana watu 600 huko juu. Watu wanakaa wiki nzima, 600 wamefunga na kuomba. Watu wanaomba Bwana. Kwa hiyo kuimba ni raha. Mungu anatengeneza huku. Twende faida za kuimba. Maana hapo pote ni kama hatujaenda pamoja. Wacha twende faida za kuimba ili nimalizie hapo. Ya kwanza, tunapomwimbia Mungu tunajengwa katika kila maeneo, anatujenga. Kwa hiyo kumwimbia Mungu ni kujijenga wewe mwenyewe. Ni sawa na kule kunena kwa lugha. Biblia inasema anayenena kwa lugha anaijenga nafsi yake. Na wewe ukizama kwenye kuimba unajengeka. Hautatoka tena na huzuni, hautatoka tena mnyonge mnyonge, unatoka ukiwa jasiri, shujaa, mwenye uhodari wa kusonga mbele. Ushindi unauona kabisa ni wa kwako. Jambo la pili, katika kumwimbia Mungu, faida yake Mungu anatupigania. Zile kesi zako hamna haja ya kufunga tatu kavu. Wakati mwingine imba tu. Imba tu. Nakumbuka siku moja tulikuwa Manyara. Nilikuwa na timu. Sasa timu tuliacha kama hapa kanisani, tukapelekwa kulala mbali. Kumbe huku jioni mtu amepoteza ufahamu tangu saa 10. Kesho yake tunafika saa 3 asubuhi. Yule mtu ni kama amekufa. Paka nzi. Paka na nzi sasa wamefanya kituo. Mume wake yuko pale, katoto kanalia. Mtoto hajanyonya tangu jana saa 10. Tukauliza vipi? Si unajua wapendwa tena. Mtumishi wa Bwana, tunaona huyu ameshasafiri. Amesafiri, ameenda wapi? Naona atakuwa amefariki huyu mtu. Ambia haiwezekani. Anafarikije na sisi tumekuja kuhubiri? Tutawaambia nini watu? Mmeomba? Akasema tumeomba. Paka karibu saa 7 usiku hainuki. Mmemuita jina? Tumeita, wala hashituki. Moyoni nikasema Bwana Yesu, sasa unatuaibishaje na ulitutuma? Nipe ufunuo. Nikapewa ufunuo rahisi tu. Imbeni tenzi 114. Nikamwambia njoni na nyinyi mlioko nje njoni. Anakwenda kuinuka sasa hivi huyu. Unajua waoga waaminishe kwanza. Anainuka sasa hivi. Njoni tuimbe, fungua tenzi namba 114. Wakafungua. Tutaenda kukaa kwenye chorus. Bwana Mungu nashangaa Nikitazama ya mauli, nyota nguru, mo vitu vingi vyote viumbwavyo. Asante. Tukabaki kwenye chorus, roho yangu, mpaka watu walijaa roho. Kati kati ya kuimba, mama yule akainuka. Aliinuka mwenyewe, hakuna aliyemuinua, hakuna aliyeweka mkono, kwa sababu kwanza mimi nilitumia akili kwamba hawa wameweka mikono usiku kucha, hajaamka, na mimi nikiweka asiamke, na mimi ndio kamanda wao, kiongozi wao, nitawavunja moyo, lazima nije na ufunuo. Aliinuka, mpaka leo ni mzima, mpaka leo mzima. Kupitia kuimba nimeona mambo ya ajabu. Kuna mama mchungaji mmoja wa kanisa hili, tulikuwa Mwanza pale, tukaimba, sikuwa tuliimba mpaka malaika walishusha nguvu. Mama ameteseka miaka mingi, alipona bila kuombewa. Akanifuata akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimeteseka miaka 40, wakati tunaimba nimepona. Kuna uponyaji wakati tunapomwimbia Bwana. Haleluya, haleluya. Lakini pia Mungu anaenda kutupigania. Tunapopiga kelele za sifa, Mungu anapigana na adui zetu. Paulo na Sila gerezani walichagua mambo haya: kuomba na kuimba. Malaika hakuja, hakuleta tetemeko, hakuwatoa gerezani. Walikuwa wanalia, walikuwa wanalia, walikuwa wanaomba na Biblia inasema na kumwimbia Mungu nyimbo za nini? Za sifa. Sio kuimbaimba tu. Tatizo watu wanaimbaimba tu. Nilienda mahali kiongozi akasema, hebu tuimbeimbe tupoteze muda. Kwa hiyo wanaimbaimba wanapoteza nini? Muda. Au hawajui wanachofanya. Kwenye kuimba lazima tuwe na lengo. Lengo linatupeleka kupata wimbo. Kwa lengo hili tuimbe wimbo gani? Lengo hilo na huo wimbo vinatupeleka kwenye matokeo. Nini kitatendeka? Kila siku tutakuwa juu. Unaweza ukaimba wimbo kumbe sio saa yake. Kama saa hizi si sikukuu, sikukuu. Zielekee watu kufurahia wanamaliza mwaka. Sasa wewe unaleta wimbo wa toba, mtu anamaliza mwaka, unapishana naye. Lazima umletee kitu ambacho yeye mwenyewe atakifurahia. Jina la Bwana libarikiwe. Hesabu 10:9. Tukipiga kelele za shangwe, ukuta wa Yeriko ulianguka au kuanguka? Na sisi tukipiga kelele za sifa, Biblia inasema Mungu anatukumbuka. Akitukumbuka anaenda anapigana na adui zetu. Silaha hiyo. Yaani wewe uje tu mpige makelele hapa, wewe ni Bwana, wewe ni moto. Alafu Mungu, tusomee hapo 10:9.
Tena hapo mtakapokwenda kupiga vita katika nchi yenu,
Mkienda kupigana vita katika nchi yenu,
mpigane na adui awaoneaye ninyi,
mpigane na adui anayewaonea,
ndipo mtakapopiga sauti ya kugutusha.
Pigeni sauti ya kugutusha. Kugutusha ni nini Kiswahili kingine? Sikushitua. Ya ghafla. Yaani sauti itoke ghafla na iwe na nguvu. Alafu Mungu atafanya.
Nanyi mtakumbukwa mbele za Bwana.
Nanyi mtakumbukwa mbele za Bwana.
Nanyi mtaokolewa na adui zenu.
Alafu Mungu atawaokoa. Sauti tu. Alikuwa kanisa moja Shinyanga pale. Alihamia mganga wa kienyeji jirani kama hapo. Kanisa kubwa, watu wakaisha. Sasa mchungaji akawaambia waniite. Wakasema kumuita huyo mtumishi anatoka Dar es Salaam ni gharama.
Mchungaji akanipigia simu, njoo naandaa semina, nitawaambia mimi ndio mwalimu. Ukija jifanye tu natembea. Siku ya pili nitakuachia. Siku ya pili akaniachia. Shida yake watu warudi. Wakati namuomba Mungu akasema watu wameondolewa na huyo mganga, hilo kanisa haliwezi kujaa mpaka mganga hame. Siku ya mwisho Mungu akanipa ufunuo, tupige kelele nyingi sana na ziwe za muda, wenye kuruka waruke, wenye kupigiza miguu wapigize. Tulifanya hivyo kama nusu saa. Tunapotoka nje watu wanatuuliza kulikuwa na nini huko kanisani? Nasema nauliza kwani kuna nini? Sema, kimekuja kishindo. Mlikuwa elfu ngapi humo kanisani? Hata 200 tulikuwa tufiki. Kishindo kilienda kama kile cha wakoma kilienda, wakasema huyu mfalme wa Samaria amekodisha majeshi, ana majeshi mengi, tukimbie. Na sisi kishindo kilienda. Usiku ule mganga alihama. Usiku mganga, wale tuliokuwa Shinyanga, hilo kanisa hilo sasa ni kubwa mpaka kule, ilikuwa hapo. Alifungasha kelele tu. Unajua ukiwa mtoto wa mfalme uelewe, hapa nafunga au napiga kelele, hapa niimbe au niombe. Hizo ni kanuni. Sasa watu kila kitu tatu kavu, tatu kavu, tatu kavu, nyingine abudu tu. Mfano mashetani akusumbua chumbani na unasabubufa, fungulia nini? Nyimbo za kuabudu, usiweke za sifa, yatachelewa kutoka. Weka za kuabudu. Yakisikia kila saa kuabudu, yanaondoka yenyewe. Si unaona urahisi tulionao? Tumalize na hiyo, andika hii mistari, hatutasoma. Sefania 3 mstari wa 17. Bwana, Sefania 3:17, Bwana atatufurahia kwa kuimba. Isaya 35 mstari wa kwanza mpaka wa 10, kuna nguvu ya uponyaji. Kama ulikuwa huwezi kuomba, kupitia hiyo unaanza kuomba. Anasema mabubu watapaza sauti, vipofu wataona, viziwi watasikia, walemavu watakwenda. Yaani kuna watu ni mlemavu wa kiroho. Nguvu hii kisha shuka baada ya kumsifu Mungu itatendeka. Andika ile Nyakati wa Pili 20, 21 mpaka 24. Waliposifu kwa uzuri na utakatifu. Nyakati wa Pili 20, 21, 24. Waliposifu kwa uzuri na utakatifu, adui zao walipigana wenyewe. Mimi nasoma andiko moja tu, Zaburi ya 47 mstari wa 5, na ni la mwisho. 47 Zaburi mstari wa 5.
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe,
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe.
Bwana kwa sauti ya baragumu.
Bwana amepaa kwa sauti ya baragumu. Mungu husafiri. Unapomsifu Mungu anaendea mahitaji yako. Tukubaliane sasa. Hata mkinichukia, mimi si nimetumwa leo kuimba. Na kesho namaliza, hata nisiporudi kwani kuna shida tena? Nasema hivi, tunaposifu, tunapoabudu, tunapomtukuza, tunapomshangilia, tunamshukuru, tunamfurahia Mungu anachofanya, si unajua ni Bwana wa majeshi. Yale yaliyovusha wana wa Israeli kwenye bahari huwa yanasafiri yale majeshi. Unaimba hapa, sijui unatoka wapi kule machinjioni, malaika wanaenda wanatatua tatizo lako. Unaimba hapo na mgonjwa hospitali, malaika wanaenda mpaka hospitali. Ndio maana nasema Bwana amepaa kwa hizo kelele, kwa hizo sifa Mungu anaziendea shida zako na Mungu anazitatua. Kazi yako kuimba, yeye anakwenda. Maana yake umemfurahisha, anasema ngoja na mimi nikufurahishe. Umeniridhisha, ngoja na mimi nikuridhishe. Umenifanyia, ngoja na mimi.
Nikufanyie. Sema amina kama unanielewa. Kama Wakristo wangejua hii siri, wasingeishi kwa shida. Ni kuimba tu. Huna pambio, una kitabu cha nyimbo. Nakuapia Yesu kukutumikia wewe, wewe wangu na asante. Wanaoimba hapa ni wachache, wengine mnaimba hata hamjui mnachoimba, ingawa ni Waluteri. Huu ni wimbo ambao nauimba mnaona matumaini, na Yesu lazima aseme huyu lazima nikamfanyie. Maana unasema adui siku zote ni ndani na wapi, lakini mimi nasonga mbele. Hata kama wamebebana maelfu kwa maelfu, mimi nasonga mbele. Haleluya, haleluya. Sasa nani alisema muwe mnaimba kama wagonjwa? Adui siku zote. Hata hizi hashituki, lazima itoke moyoni, uchachamae kutoka moyoni. Unamwimbia Bwana wa uzima, unamwimbia chanzo cha baraka zako, unamwimbia chanzo cha nguvu zako, unamwimbia chanzo cha uzima wako, unamwimbia jemedari wa majemedari. Haleluya! Nisiendelee maana sasa tutamaliza muda. Acha tukaimbe. Wangapi wako tayari tuimbe? Tukubaliane tuimbe kwa kumaanisha. Tutaziona nguvu za Mungu. Muda tu hautoshi. Kawaida tungemaliza kuimba tuite shuhuda. Watu wangekuja hapa kukushuhudia kwamba katika kuimba nimesikia kitu kinachomoka chop. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akutendee. Nimehubiri kuimba, Bwana akutendee. Leo tunamaliza mwaka kwa kumwimbia Bwana, kwa kumsifu Bwana, kwa kumshangilia Bwana, kwa kumtukuza Bwana, kwa kurukaruka mbele za Bwana. Yeye ndiye Mungu wetu. Karibu tukaimbe kabla ya mengine. Unayeumwa na kichomi, amini kuna uponyaji. Kuna mtu wewe unajiuma usiku na kuna mwingine unaweweseka. Umelala unashangaa tu sauti inatoka. Kuna nguvu ya uponyaji. Mwingine wakati umelala unashangaa umejiuma huko ndani, hapo unasikia maumivu kwenye ulimi, unasikia maumivu. Kuna nguvu ya uponyaji. Tusimame, karibuni waimbaji. Sogeni hapo tu, fanye kabla dakika. Maana Unaweza kurudi. Barikiwa sana sana. Ninaamini nafsi zimefunguka. Ninaamini uzito umeondoka. Mungu akubariki sana sana. Hebu tuwe watu wa kuimba. Amina. Nyumbani imba, njiani, jikoni, kila unapopata nafasi msifu Mungu. Yeye yupo anakusikia na lazima atakufurahia. Niishie hapo. Bwana wabariki. Mchungaji, karibu tuendelee na mambo mengine baadaye. Leo siku ya mwisho wa mwezi. Inua mkono wako, sema asante Yesu, kwa sababu umenishika tangu mwanzo wa mwaka mpaka kufika leo. Ninakutukuza, ninakushukuru Bwana, usinipungukie, niwezeshe kuingia mwaka mpya kwa neema kuu. Unilishe, uninyweshe, univike, unitunze, unipiganie, unisaidie, unibariki, nifanye nikupende. Asante Yesu kwa neema hii. Vita vyangu viwe vita vyako, adui zangu wawe adui zako, ukawapige, ukawanyamazishe, niinuke nikiwa mshindi. Asante Bwana, nimepokea haya niliyoyakiri, niliyoyatamka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu naleta kusanyiko hili mikononi mwako. Nauliza mbingu zipate kutoa majibu. Nimesema nao kwa habari ya kukusifu, nimesema nao kwa habari ya kukuimbia. Bwana, nyosha mkono wako ule waweza, shughulika na mahitaji yao sasa, shughulika na shida zao sasa, mahitaji ya kiuchumi, mahitaji ya kifedha, mahitaji ya uzima, mahitaji ya ulinzi, mahitaji ya kazi, mahitaji ya baraka na kufanikiwa, mahitaji ya kiroho, mahitaji ya vipawa na karama mbalimbali, mahitaji ya kihuduma, mahitaji ya kuheshimika, mahitaji ya kupokea uweza, mahitaji ya kupokea nguvu na hekima, mahitaji ya kupokea utajiri, mahitaji ya kupokea kila unachokihitaji, uzima tangu utosini hadi wewe mguu, ulinzi wa majeshi ya malaika ukawe juu yako sasa kwa jina la Yesu. Kila lililoshindikana likawezekane, kila lililozuiliwa likaachiliwa kwa jina la Yesu. Naziita baraka zako kutoka pande nne zikuachilie hapa ulipo. Naita baraka kutoka kwenye ardhi unayoishi ikakuzalie mema, ikakupe mafanikio. Naita baraka kutoka mbinguni, madirisha mbinguni yafunguke, yakumwagie baraka, yakumwagie neema. Neema ya Roho Mtakatifu iwe juu yako, neema ya urejesho iwe juu yako, neema ya mafanikio iwe juu yako, neema ya ushindi iwe juu yako. Pokea neema ya kuwa na akili nzuri, pokea neema ya kuwa na hekima, pokea neema ya kuwa na maarifa, pokea neema ya kuwa na ufahamu, ukawe mgunduzi, ukawe wa kupanga mipango na ikapangike, mipango iliyopangika ikapangike, ikafanikiwe. Ukamtukuze Bwana, ukamshukuru Bwana, ukamshangilie Bwana, kwa sababu anakwenda kukufurahisha, anakwenda kukutendea. Walio wagonjwa natamka uzima kwa jina la Yesu. Kila aliyefungwa natangaza kufunguliwa, funguliwaji kwenye nafsi, funguliwaji kwenye nyama, kwenye mishipa, kwenye damu, funguliwaji kwenye ngozi, funguliwaji kwenye mioyo, kila mahali uwe na uzima kwa jina la Yesu. Kila nguvu mbaya na maumivu kwenye kifua, kwenye kiuno, kwenye masikio, mahali popote kwenye mwili wako, vikuachie kwa jina la Yesu. Pokea karama za Roho Mtakatifu, ukainuke, ukaangaze, Ya kifo na yatenga mbali na wewe kwa jina la Yesu. Baraka na neema za Bwana ziambatane na wewe, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba, nikiamini na kusema amina. Pigie Bwana makofi hata kukufikisha jioni ya leo ni muujiza. Haya yote yakakutendekee, haya yote yakafanyike kwako, haya yote yakatendeke kwa jina la Yesu. Amen. Kuna watu mna huzuni. Hebu fanya hivi. Sitaki kuwaita. Sitaki kufanyaje? Fanya hivi, usimruhusu huzuni akafanya kikao kwako, kwa sababu atakupeleka kulia. Badala ya kufurahi, kulia unajifariji wewe tu nafsi yako. Unapaswa kufurahi. Kama ni kilio kiwe cha maombi. Amina. Kuna watu watatu hapa mna huzuni, lakini kwa sababu wewe mwenyewe unajua, hata kama wamekutishia, hata kama umetamkiwa mabaya, simama kwa ujasiri. Bila hivyo tungesha kufa siku nyingi. Sisi tuna ujasiri, hata wangesemaje. Mimi nasema msaada wa Bwana unakuja. Si kila siku nasema msaada wangu katika Bwana aliyeziumba. Sasa shida iko wapi? Pokeeni furaha huku, pokeeni furaha na huku. Mwenye miwani, hebu simama. Hivi unajua Mungu anakupenda? Unajua? Tembea na hilo. Kila kitu chako anajihusisha nacho. Uwe mwaminifu kwake. Usinyamaze, uwe unamwambia tu, uwe unamkumbusha. Sawa? Leo angalau. Lakini juzi ulikuwa taabani. Si ulikaa sehemu hizi? Mimi napewa kwa watu wa kuwachunga. Asante. Mimi ndio nimemaliza. Nenda kwa ujasiri. Mambo ni mazuri mbele. Haleluya. Mchungaji, asante, karibu sana. Jamani, mtu ombeane. Barikiwe sana. Asante mchungaji. Hai. Amen.
Makofi na vigelegele kwake. Tuzidishe tena, tuzidishe tena, tuzidishe tena.
Promover TV, a home of testimonies.